Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Fayaqulu rabbul izzati wal jalali ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adli inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha muda huu tukaona tuache drafti, keram, bao, TV, watoto zetu na wajukuu zetu tuwaache ili tuje tusimuliane dini. Allah tuwafikishe yawe ndiyo maisha yetu, lakini hili alifanye kuwa katika yale mazito yatakayoongeza uzito wa mema yetu siku ya Kiyama tukafaidika nayo. Nikiamini eneo hili lina Waislamu wengi, lakini kuna wale wenye udhuru wenye kukubalika, lakini kuna wale wenye udhuru wenye kuzoeleka, na hao wote nao tuwaombee dua Mwenyezi Mungu aziamshe nyoyo zao wawe ni wadau wakubwa wa kupenda kukaa vikazi vya kielimu. Amana. Mada yetu simamia amana tano. Amana. Wataalamu wanasema neno amana, al-amana ni masdar ambalo limewekwa likibeba maana ya ismi maf'ul, kwa maana ni tanzilu lmasdari manzila tasmi lmaf'uli. Al-amana bimaana ma'tumina bihi al-insan. Al-amana, ulichoaminiwa. Ndiyo amana. Lakini ili tukae vizuri, wacha tutandike jamvi. Tuchukue aya nambari 58 tuliyoisoma anifan ndani ya surati Nisa, ili tukae tukisafiri na aya hiyo. Allah asema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni nyote. Mwajiona kwamba mko timamu, basi hii ni amri kwenu. Na kama utakuwa unajiona wewe hauko barabara, basi kanuni itakuwa inakutoa. Inna Allaha idha akhadha ma wahaba asqata ma wajaba. Mungu akisha kunyang'anya kile ambacho kalazimisha kupitia hiko kutendea majukumu, Basi anaangusha na kuondosha majukumu yote. Akikunyang'anya akili, hata usiposwali huna lawama, ukijua ni mwenda wazimu. Lakini sisi ni watu timamu. Allah akatuamrisha an tuaddu lamanati ila ahliha, zitekelezeni amana. Allah amekuamrisheni kuzisimamia na kutekeleza amana kwa wahusika wake, kile ulichoaminiwa. Moja, mbili, wa idha hakamtum baina nnas, pale inapotokea kushiriki katika vikao vya kutatua gogoro katika maisha ya watu, kuhukumu katika mambo ya watu. Pili, Allah anaamrisha antahkumu biladli, hakikisheni munasimama katika uadilifu. Sio mada, lakini kwa sababu imetajwa katika aya, napenda sana hapa kupakumbusha. Uadilifu sio usawa. Kuna watu wanachanganya kati ya uadilifu na usawa. Mwenyezi Mungu haamrishi usawa, na katika majina yake yanayojulikana maarufu 99, Allah hana jina la usawa. Yeye ni muadilifu. Inawezekana usinielewe. Uadilifu ni nini? Shemegi yangu Ustadhi Juma, ala sabili lmithal, ana wake wawili. Mke mmoja yuko yeye tu, hana mtoto, hana mfanyakazi. Mke mwingine ana watoto wawili na mfanyakazi, na kuna shemegi yake, wapo watu sita mfano, huku yeye tu. Uadilifu sasa, sio usawa. Ukitaka usawa, huku ukipeleka kilo moja na huku upeleke kilo moja, na ukifanya hivyo ni dhulma. Hiyo ni dhulma na unapata dhambi. Kwa nini? Huku kilo moja yuko mtu mmoja, huku kilo moja wako watu sita. Uadilifu, huku peleka inayofanana na mtu mmoja na kule peleka inayofanana na watu sita. Huo ndio uadilifu. Mfano mwingine ili unielewe. Yusuf na Ali, wewe ni mwalimu, leo wametega madrasa, hawakuja. Uadilifu. Ukaamua kila mmoja umchape bakora tano, lakini huyu anaonekana yuko vizuri ama mkubwa, huyu mdogo. Huyu bakora tano zake zinanyanyuka, mkubwa zinatoka huku, huyu tano zake zinaanzia hapa kidogo kidogo. Kila mmoja kapata tano, yule kapata tano nzito, huyu kapata tano nyepesi. Huo ndio uadilifu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema mkihukumu sio usawa, hukumuni kwa uadilifu. Niliwaambia watu mahala fulani, kama ingalikuwa Mungu mwenyewe huwa anafanya usawa, basi tungeanza kumlaumu kwenye maumbile, kwa sababu ulimi nao ungetaka uwe kama mguu, meno yangekuwa sijui kama paja, maanake ndo anatusagia nyama, lakini meno madogo madogo ndio yanatosha kukaa humo. Jino lingekuwa kama paja, ingetimia 32, domo lingekuwaje? Huo ni uadilifu. Kichwa kikubwa lakini macho madogo, sio kwamba ananena kichwa. Huo ungekuwa usawa na mambo yangeharibika, tungeshindwa kutembea, maanake hilo kichwa sijui lingekuwaje. Lakini Mungu kafanya uadilifu. Nywele hiyo ndiyo saizi yake, macho hiyo ndiyo saizi yake, meno hiyo ndiyo saizi yake, na vidole saizi yake ndiyo hii, ulimi saizi yake ndiyo hii. Huo ni uadilifu. Lakini hata mimi hapa nilipokaa, rangi yangu siyo rangi ya huyu mzee, kimo changu sio kimo cha huyu mzee.
Hata mwili sio mwili wa huyu mzee. Kama Mungu angekuwa msawa tungeanza kulaumu hapa, mbona mie mwembamba mwenzangu hivi, mbona mie mweusi mwenzangu mweupe? Mungu unapendelea. Aa, Mungu anafanya uadilifu na wala hafanyi usawa. Na ukitaka kujua hilo, fata aya ya Qur'ani, wa fi anfusikum afala tubsiruna. Ingia ndani, funga mlango, kagua kiungo kimoja baada ya kingine, utaona uwezo wa Mungu. Tulia tu ndani, kiungo kimoja baada ya kingine, utamuona Mungu katika mwili wako. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bi, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mbora alioje kwa haya anayowaidhi ninyi kwayo. Inna Allaha kana samian basira, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala awaye samian, ni mwenye kusikia vyema kwa kila msemalo, basira, ni mwenye kuona vyema kwa kila mtendalo. Hii ndiyo jamvi ama jahazi ya safari yetu ya amana tano. Inna Allaha yaamurukum an tuaddu lamanati ila ahliha. Na aya hii iliteremka baada ya fathi Makka, ufunguzi Waislamu kuiranda na kuirudisha mikononi haram Makka, baada ya Mtume kuhama kuhamia Madina. Sasa anarudi Maka, inarudi katika mikono ya Waislamu baada ya kuiranda kutoka kwa maadui. Mtume alichukua funguo ya Alkaaba kutoka kwa mtu anajulikana kwa jina la Uthmanu ibnu Talha ibni Abi Talha, ambao wao katika ukoo wao kihistoria ndio waliokuwa na masailul hijaba, mambo ya sira hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoichukua funguo, ikateremka aya hii na Mtume akairudisha amana kwa mwenyewe. Baada ya tawafu mara saba, akawaambia nitafutieni Uthmanu ibni Talha ibni Abi Talha. Alipoleta akamwambia haka almiftah, chukua funguo. Inna Allaha yaamurukum an tuaddu lamanati ila ahliha. Amana tano ambazo leo twazikusudia. Amana ya kwanza, amanatul kalami. Amanatul kalami, amana ya maneno. Nikakuita ndugu yangu, bwana, nina habari nzito lakini siri. Kwa lugha zetu za mitaani, kifua unacho, koromelo unalo, ukamwambia hili hapa bwana, kuna siri kadha. Hii amana, hii ni amana, na siku ya Kiyama tutajaulizwa. Ulipewa maneno uyatunze, ni amana, lakini ulikwenda ukazungumza na fulani, ukampa fulani, ukampa fulani, ukakaa, na tutakwenda kuhojiwa na kulipwa kwa makosa hayo. Amanatul kalami, amana ya maneno uliopewa kuwa ni siri, baki nayo. Hiyo nayo ni amana. Kwa nini uliambiwa hii ni siri ukaitoa? Na kwa nini huyu mtu macho yake, akili yake, moyo wake ukakuteua wewe akupe siri hii? Huoni kakuthamini? Kwa nini mwenyewe unaamua kujishusha, unakwenda kuisimulia? Hii ni amana, kakupa siri yake, wewe unakwenda kuitoa. Yeye kakunyanyua, wewe wajichusha mwenyewe. Amanatul kalami. Amana ya pili, amanatul mali, amana ya mali itakavyokuwa vyovyote. Ukipewa 2,000 mpelekee fulani, ifikishe. Akikupa fulani niwekee, muwekee. Ukikopa kwa fulani rejesha. Amanatul mali.
Amana ya mali, na sisi ni mashuhuda. Kuna watu ni bora uwaachie biriani hapo wanaiona kulikoni ukimwambia pesa hii mpelekee fulani, ima haitafika au itafika sehemu katika ile. Dhiki kubwa katika dunia ya leo ipo katika amana, vile tunavyoaminiwa. Ndiyo janga kubwa la dunia leo, uaminifu. Hatuishi kwa amani, hatuishi kwa raha kwa sababu ya kukosa uaminifu. Ishi kwa amani, kuwa huru, tembea unakotaka kutembea, pita unapotaka kupita, kwa sababu ni muaminifu katika vitu vya watu. Nilisema mahala leo kuna watu wanazalia watoto msikitini kwa kukosa uaminifu. Watoto wanazalia misikitini, wahum la yashurun, ili hali wenyewe hawatambui, hawahisi kwamba hawa watoto tunawazalia misikitini. Amana mabwana, amana. Wakapita kwa makaratasi, kwa mabegi misikitini na maeneo mbalimbali, eti wanachangisha wajenge madrasa au wajenge msikiti. Hatima yake pesa wanakwenda kujenga nyumba za kulala, wanalala na wake zao, wanapata watoto. Pesa ni za kujenga msikiti, watoto mmezalia wapi? Hamtaki kujibu? Amana, amana mabwana. Watoto wetu wakarogana, wakagombana, wasielewane kwa mali za mirathi za haramu. Baba kaiba mali ya madrasa, mali ya msikiti. Ittaqullaha mabwana, muogopeni Mwenyezi Mungu. Misikiti tunalalia hiyo, madrasa hizo tunalalia. Amana mabwana, amana. Kuwa huru. Hata ukifa leo, sina cha mtu nilichochukua. Kwa nini uhangaike haraka upate nyumba ukapore vya watu? Kwa nini usikae kitako ukamlilia Mwenyezi Mungu ukapambana siku, tarehe, wiki, mwezi, mwaka aliyouteua Mwenyezi Mungu upate nyumba ukapata, mwaka aliyopanga Mwenyezi Mungu upate gari ukapata, hata upore vya watu. Amana ya mali, heshimu vya watu, heshimu vya watu. Kuswali peke yake ni jambo kubwa sana, ni jambo zuri sana, haitatosha kukupamba kuwa ni muumini wa kweli. Haijatosha swala peke yake. Uaminifu, uaminifu mabwana, tuzishinde nafsi zetu. Amana ya kwanza ni amana ya maneno unayopewa. Amana ya pili ni amanatul mali. Amana ya tatu amanatul al-ishrati zawjiyya, amana ya fungamano la ndoa, mapenzi. Amanatul mahabba, amana ya mapenzi. Moyo wako ni benki, ni hazina ya siri za mkeo. Moyo wa mkeo umemjenga kuwa ndio benki, hazina ya siri zako. Wangapi wanatoa siri za wake zao walionao sasa au waliowaacha au waliofariki, wakatoa siri zao. Mume akatoa siri ya mke na mke akatoa siri ya mume. Amanatul mahabba, amanatul ishrati zawjiyya. Hii ni amana namba tatu. Amana mabwana, acha mkeo aone hakukosea kukupenda wewe, siri yake waijua wewe. Siku moja kisa wakia, na nakipenda sana kukitaja kisa hiki, ni wakia, nimekishuhudia biainaya, miaka ya 92 93, nilikuwa nasomesha madrasa mahala fulani.
Kipindi kile mambo ya serikali ya mtaa bado, kesi zikiamuliwa katika hatua za awali katika vituo vya CCM, mwenyekiti anakaa vizuri, unamvumilia kwa lipi? Tukizungumza akitaka kupiga chafya ananambia ni kinge. Mala taarifu falaisa laka, eh? Ukiona maneno uyaelewi hayakuhusu, ukiona uelewi hayakuhusu. Akitaka kupiga chafya tukiongea ananambia ni kinge, na nikikinga anajisaidia haja kubwa, mimi ninapokea. Wallahi wa billah, kisa waqia. Wazee wapo hapa, kweli ni ustaarabu haya yakasemwe hadharani? Si sahihi, si sahihi. Wazee wetu hawa hawakuishi hivyo huko, hawakuishi hivyo, lakini vijana sasa tunaishi hivyo kwa sababu ya kutokuwa vifua vyetu ni hazina ya maneno na matendo. Mabwana, namba tatu, mapenzi. Kuwa unatunza siri za mkeo, mfanye mkeo awe na amani kwa lile aliloteleza, hatolisikia mtaani. Na hivyo hivyo mjenge mkeo awe hivyo. Watu wa adabu wana maneno yao, wanasema manjalasa janasa, manjalasa janasa. Watu wakikaa sana pamoja huambukizana baadhi ya vitabia. Ukiwa wewe muongo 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 muongo, wale uliokaa nao nao wataanza kujifundisha kidogo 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 kidogo. Kuna kisa akitegemewi sana rawi wake mpokeaji, usiulize Bukhari au Muslim, kwamba kuna shekhe mmoja sharifu alikuwa muongo muongo sana. Wanafunzi mpaka wakawa wananong'onezana, huyu jamaa anatuonaje sisi? Siku moja wanafunzi wakasema inabidi na sisi tumuoneshe kwamba na sisi tunaweza uongo. Kisa lakini sio aya wala sio hadithi. Na kusudia kisa hiki kwenye ibara manjalasa janasa. Watu mara nyingi wakikaa pamoja huambukizana vitabia. Sharifu kafatana na mmoja katika wanafunzi wake. Mvua zimenyesha zimekata, kapita mahala kakuta kidimbwi cha maji. Sharifu kainama kaanza kusikitika. Mwanafunzi akajua huyu anakuja atakuleta kitu. Mwanafunzi anamuuliza Sheikh, masha anuka? Anasikitika, Allahu akbar, nini Sharifu? Anasema mahala hapa kuna samaki wengi kweli kweli. Kwenye dimbwi mvua kuwe na samaki. Mwanafunzi anamwambia Sheikh, naam, hata mimi naona na wakavu wamo. Sharifu akamwangalia, akana mtoto anakuja huyo. Wamekwenda wakafika mahala kuna reli, wanataka kukatiza treni inapiga honi. Sharifu akamshika mkono mwanafunzi, tusubiri. Treni ikapita, wakavuka. Sharifu anasema Allahu akbar, haya shekhe, nini tena? Pia kuna mwaka nilipita mahala, ili tukio lilotokea leo liwahi kunitokea, Mungu alinionyesha nini. Nilipita mahala kwenye reli, akawa anapita ng'ombe anakatiza, treni ikawa inakuja, yule ng'ombe akasimama katikati ya reli, ile treni ikapita uvunguni, haikumgusa ng'ombe, yani uvunguni hapa. Akamwangalia, ambia hii kubwa kuliko na mimi. Nitamwambia naam shekhe, na mimi nakumbuka nini. Mwaka mmoja nilikuwa mdogo, nikaenda kijiji fulani, nikakuta ngoma inapigwa, wapigaji wamekaa juu ya ng'ombe, juu ya ngoma, wachezaji wamekaa juu ya ngoma, waimbaji juu ya ngoma, mpaka watazamaji. Sharifu akaona sasa mtoto kanipita. Akaambia hiyo si haiwezekani. Kwa nini shekhe haiwezekani? Ngozi kama hiyo itatoka wapi? Akaambia shekhe, ngozi kama hiyo inatoka kwa ng'ombe kama yule uliomuona kule. Manjalasa janasa. Ukiwa muongo muongo, tegemea utazalisha jambo hili pia kwa mkeo, naye mkeo atakuwa muongo. Sasa kuwa unatunza siri za mkeo, maneno kwa matendo. Ndiyo maana tukawekewa kuta nne, tusemane ndani, turekebishane ndani. Amana ya mapenzi tutunze.
Na kila mmoja katika hali yake, hasa pale ikitokea unataka kupiga chafya. Nadhani mnanielewa eh? Ukitaka kupiga chafya, kila mmoja na hali yake. Mwingine chafya yake inakuwa ina nguvu mpaka mwenyewe ananyanyuka, ndivyo alivyoumbwa maskini. Mwingine chafya yake inakuja taratibu kama mto unaanguka kitandani. Yale yote ukiyaona kwa mkeo basi yabaki kuwa ndio siri yako. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mkeo akibanwa na mafua akitaka kupiga chafya anakuwa hivyo, na wewe una hali yako. Amana ya maneno, amana ya mali, amana ya matukio katika mapenzi. Namba 3. Nne, amanatul ilmi. Amanatul ilmi. Allah Allah ikhwani, amana ya elimu. Leo badala ya kuwapa Watanzania Waislamu elimu, tupo baadhi tunawapa matusi. Msikitini akasimama shekhe anatoa matusi kumtukana shekhe mwingine. Kuwa mwaminifu katika elimu. Na kama kuna jambo lina khilafu, lina mivutano kitaaluma, liache libaki kuwa lina khilafu. Wanangu akina Ustadhi Abdul Qadir wanajua katika sheria, mfano katika sheria hukumu zipo aina mbili. Sizungumzii aksam, nazungumzia anwa. Zipo hukumu zaitwa ahkamu yaqiniya, ambazo hizo zimekuja binasin sahihin sarihin, imekitaja kitu fulani wazi, hukumu yake inakuwa yaqini 100%, hivyo ndivyo ilivyo. Wa aqimu sala, kuswali ni wajibu, aya imekuja, hadithi imekuja, khamsu salawatin katabahunna Allah ala alibadi, swala tano hizo Mwenyezi Mungu kawalazimisha waja zake, ni hukumu ni yaqini. Lakini zipo ahkamu dhanniya ambazo hizi mara nyingi zinazalishwa na vipengele vitatu, imma qiyas, imma ijma na imma ijtihadi. Hizi ndiyo madhinatul khilafi katika sheria, ndiyo mahala panatokea mivutano. Mfano, tupo katika kipengele namba 4, amana ya elimu. Mfano, nini hukumu ya kupandikiza mimba kwa mbegu za mume wa mwingine? Huyu yeye mfuko wake wa uzazi hauwezi kushika ujauzito. Wataalamu wakapekua pekua kidaktari, ikaonekana tunaweza tukachukua mbegu tukaweka kwenye tumbo la mama fulani, alafu mtoto akazaliwa tukamrudishia mwenyewe. Kitaalamu wanafanyaje? Mie sijui, sio jambo langu, atil qausa bariha. Lakini lipo alami kidunia leo, lipo linakuja kwako Shekhe Ahmad, nini hukumu yake? Shekhe Ahmad atasema ni jaiz, yafaa. Mwingine akawaja tosheka, akatoa vigezo. Sheikh Ahmad akaenda kwa Sheikh Juma, Sheikh Juma akamwambia hapana, naye akatoa vigezo, naam, kwa sababu hii hukumu ni dhanni, sio yaqini, khilafu lazima itokee, kwa sababu hakuna aya wala hadithi iliyolitaja jambo hili kwa jina lake, kuwatikiza mbegu. Lazima khilafu iwepo, huyu atakubali na yule atakataa, kwa sababu ni jitihadi, na kanuni ya kisheria katika masala ya jitihada inasema al-ijtihadu la yunqadhu bimithlihi, Hukumu ya jitihada haivunjwi kwa hukumu ya jitihada ya shekhe mwingine. Wewe pita mapito yako na yule kapita mapito yake. Hadha huwa alilmu, kuwa na amana ya elimu. Ikifika masala yana mvutano kwa wanawachuoni, basi waambie wanafunzi wako. Mfano wa pili, inawezekana huo nimetoa wa mbali, tafute mfano wa karibu. Itima, si ndo mfano mzuri? Hawa wanasema Qur'ani ikisomwa pakanuiwa thawabu zake zimfikie marehemu wetu fulani, kafa Muharram ala sabili mithali. Sikutaji wewe, nikikutaja utanuna, nasema nanichura nife, najitaja mwenyewe. Tukasema tusome Qur'ani. Wapo ulama wanasema ukisoma Qur'ani imethibiti thawabu zitafika kwa maiti, kiwemo Imamu Ahmad bin Hanbali, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, na wengine wanasema Qur'ani haifiki katika kwa maiti, ambayo inanasibishwa ni katika kauli moja katika kauli mbili za Imamu Shafi'i. Huu ni mvutano. Zozo hili, mvutano huu, tuwe na amana, tuwaambie vizuri watu wetu kwa kule kutokuwa na amana hii ya taaluma, na ndiyo maana inafika wakati Waislamu kwa Waislamu, yani tunaishi kwa usimimbi wa hali ya juu. Ukishika Mughni ya Ibni Qudama kwa haraka haraka, sikumbuki ni mujalladi wangapi, Ibni Qudama al-Hanbali imeeleza khilafu hii. Lakini leo huku akionekana mtu anasoma hitima anaonekana mdudu kama vile hana dini, hajui kusoma, na akionekana mtu asome hitima anaonekana mdudu, hajui kusoma. Kumbe hadha min al-umuri al-mukhtalafi fiha, wala sio mambo ya kuvutana kama wanavyovutana wanawachuoni katika riwaya za kufunga mikono kwenye sala, wala si mambo ya watu kuvutana, huyu akafunga hapa, huyu akafunga hapa. Umeelewaje? Mimi nina mtazamo wangu. Tetea hoja yako kwa mtazamo wako, lakini kielimu, usitetee kimbengoka, yani kifujofujo ile. Mimi kutaga yai siwezi, lakini likiviza nalijua, yani kibishibishi tu. Mimi kusoma sikusoma, lakini siongopewi. Sasa kama hakuongopewa asiyesoma, wewe nadhani ataongopewa nani eh? Hivi hapa kwa mfano, ningekuwa mimi ndio imamu, wewe kusoma ujui, alafu nakuswalisha magharibi na sura ninayotaka mimi, utakuwa urukui wewe? Kwa mfano sura, nitolee mfano tu kidogo, tunarudi kwenye mada yetu. Ngoja, kuna sura moja niisome, mtu mmoja anitajie ipo katika juzuu ya ngapi? Inna a'tayna salli lirabbika wajahid inna shani'aka huwal kafir. Juzuu ya ngapi? Ha? Anaambia juzuu ya kwangu. Hajaiona mzee, uzee wote, lakini hii hajaiona. Ya ayyuhalladhina amanu aminu bin-nabi wa bil-wali alladhaini ba'athnahuma yahdiyanikum ila siratin mustaqim. Nabiyyun wa waliyyun ba'dhuhuma min ba'd wa ana al-alimul khabir. Innal ladhina yufuna ahda Allah ulaika fi jannatin mukramin. Juzu ya ngapi hiyo? Wewe lazima nikupeleke rukuu, huwezi kugoma, si kusoma. Lakini hizo zote ni sura za kisanii. Ile inaitwa Suratul Jamahir na hii inaitwa Suratul Wilaya, sura inayotangaza uwalii wa Ali bin Abi Talib. Amana ya elimu, vijana wenzangu na wazee wangu. Kwa nini tuna haja kubwa ya kuisaidia jamii?
Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Mas'ud, mmoja katika wasomaji wa kumburudisha Mtume Qur'ani, msomaji wa Mtume Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, moja ya masiku alikutwa kainama anaatikiza mche wa mtende. Akaulizwa, umri huo na hali hiyo unaatikiza mtende? Yani kwa sisi Wandengereko, Wazaramu, watu wa pwani, kama hujui mtende fananisha na mnazi, ili upate nazi miaka 5, 6, 7, 8. Sasa kashakuwa mtu mzima, ndio ana miche. Mzee huyu ana miche yake kwenye shamba ya minazi, anategemea nini huyu? Aufi leo mzee, lakini ndio magharibi. Maneno mafupi tu alisema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, gharasu fa akalna wa naghrisu liyaakulu, wazee wetu waliatikiza mitende tukaja tukala sisi, na sisi natakiwa tuatikize vizazi vyetu vije kurithi mashamba. Wazee wetu waliotutunzia Uislamu sisi tumeukuta, japo kuwa wasomaji wa leo mnaona hawana dini, ndio mnaona ndio watu wa kuwatukana wazee wanaharibu dini, kumbe ndio waliotunza dini mpaka babako na mamako kaolewa, waliosimamia ndoa ndio hawa unaowaita washirikina, hawana dini. Na sisi tuna haki leo ya kuusimamia Uislamu, kuutunza Uislamu ili vizazi vyetu vije viukute Uislamu ukiwa salama. Na moja katika njia za kuutunza Uislamu ni kujali na kuenzi amanatul ilmi, amana ya elimu, amana ya elimu. Tano, amanatu birri lwalidain. Hapa tatizo kubwa hapa, tuna amana muda wa kuwa una baba, muda wa kuwa una mama, jua una amana hii ya wema kwa wazazi wako wawili. Hizi ni amana tano. Baba yako yuko hai, ebu jiulize, lini baba yako alifurahi kwa sababu ya tendo lako wewe mwanawe? Ebu jiulize, kwa wale wote ambao wazazi wao kama si baba mama, ulipata kumfurahisha mzazi wako? Mtu atatafuta, labda mwaka juzi nilipeleka tende Ramadhani nakumbuka, lakini anajua kila siku amekuwa kivuruge kwa mzazi wake. Wazazi mabwana, na kama amekufa baba yako mama yako, amana ya wema kwa wazazi wako wawili hawa wametangulia ni kuwaombea dua, wala tansau lfadla bainakum. Mwanadamu hawezi kuwa kama sisimizi ya kifa kafa. Msiba wa mwanadamu ni tofauti na paka. Msiba wa mwanadamu ni tofauti na msiba wa kiumbe mwingine yeyote. Mtume kakataza tajdidul musiba, kurudisha upya msiba, Mtume kakataza. Lakini kuwaombea dua wazazi wako kila unapokumbuka, na kama Mungu anakuruzuku kuwatolea sadaka, hii nayo ni amana, unatekeleza mpaka ikafikia kule katika kitabu kinachoitwa Ahkamu Tamanni lmaut cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, amenukulu hadithi iliyokuja katika Sunan Nasai, ittaqullaha fi ikhwanikum min ahli lquburi fa inna a'malakum tu'radu alayhi. Mtume anasema muogopeni sana Mwenyezi Mungu kwa kutowaudhi ndugu walioko makaburini. Mkiwafurahisha wale ni moja katika ucha Mungu, na mkiwaudhi wale mnamuudhi Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Fa inna a'malakum tu'radu alayhim. Umerithi nyumba kwa babako, umegeuza ndio ubanda wa kuuzia gongo, umegeuza kuwa ndio dangulo. Baba kafa, wewe unaleta mademu tu. Kila mnachokifanya kinafikishwa kwa wazee wenu.
Kama ulikuwa ujui, acha kutoka sasa. Tunza ulichokipokea kwa kheri kutoka kwa babako, kwa mamako, usikitumie vibaya, nawe kuwa mwema. Sasa ikiwa kila unachokifanya kinafikishwa kwa babako, tafsiri yake ni kwamba yanafikishwa mazuri, lazima afurahi. Hiyo katika riwaya nyingine ya Tirmidhi imekuja hivyo. Tena imetaja kila Jumatatu na Alhamisi inafikishiwa kule. Mwanao ndiyo huyu kawa cha tembo, na kama ndiyo shekhe mwanafunzi alikusomesha kakuacha na Qur'ani anapelekewa, yule uliokuwa unamfundisha rasti ndiyo huyu anaimba taarabu. Amana ya wema kwa wazazi. Jitazame ulivyokuwa miaka 10 iliyopita, na kama mdogo miaka 5 iliyopita, kama mkubwa sana miaka 20 iliyopita, 30. Jitazame na hivi leo ulivyo. Babako angeamua kukutia katika dustbin, alishakutia na haupo. Babako, mamako angeamua kukutia chooni, angekutia chooni na leo haupo. Kakutunza, kataabika na wewe. Malaria unalia, ukitaka kula unalia, ukitaka kitumbua unalia, ukitaka kulala unalia. Na mama alizielewa ishara zote, ishara hii ya usingizi, hii tumbo linamuuma, na hiyo kasomea mama peke yake. Akakutunza, anajua sasa anataka kulala mwanangu, usingizi huo mama anajua, njaa hiyo anajua mama, tumbo lina kaambiwa na nani mama kwamba huyu anaumwa tumbo, mtoto mwenyewe aongei. Leo ndiyo wewe ukikaa mtaani unasema uulize watu mi nani? Wewe nani we? Kama sio nutfa, we nani? Yaani mtu anatamba kwa vitu fulani fulani tu ambavyo Mungu kampa, la mahalla laha min al-i'rabi. Mi na wewe uliza watu mi nani? La haula wala quwa. Vitu vya kupita hivi tutaondoka, tutaviacha. Tutaviacha. Tufikishe amana mabwana, tufikishe amana. Mashekhe, mwezi wa Ramadhani waumini wanaongezeka mpaka sisi wavivu tunaingia misikitini. Amana ya elimu, tusomesheni dini. Yale magomvi yenu wewe na fulani baki nayo kwanza. Kuna mtu kaja hapa hajui chochote, anataka kujua dini, anaingia msikitini anakutana na mitusi. Jamani, amana Ramadhani, tuwalainishe, mtulainishe. Wavivu wa ibada wanaingia msikitini, wapeni maneno ya dini yatakayowalainisha wabaki msikitini. Msipeleke magomvi yenu ya mitaani. Amana ya elimu. Tunakuja katika mwezi wa msamaha, mwezi wa Ramadhani. Amana ya mapenzi na mkeo, kama ulimkosea kamuombe radhi. Na wapo wanamume wao wanaamini kwamba mwanamume aombi samahani, na kuomba samahani maanake we bushoke, utakuwa fala. Hapana, kuomba samahani ni dalili ya uungwana. Sijui wazee wengine, mi babangu aliniambia hivyo, kuomba samahani ni dalili ya uungwana. Babangu mie kanifundisha hivyo. Wala usione tabu hata ikiwa uliyemkosea ni mdogo, tena ndio unamlea unamfundisha ajue kumbe mtu ukikosea unaomba samahani. Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba samahani sahaba katika kumweka sawa katika safu? Alimwambiaje? Aujatani ya Rasul. Pamoja alikuwa na mpango wake mwingine yule sahaba. Mtume alimuomba radhi, akamwambia nirudishie. Baada ya kumuomba radhi, yule bwana alichokifanya akakumbatia tu tumbo la Mtume. Nilikuwa nataka hili tu, hukuniumiza wala nini, nilikuwa na hamu nikukumbatie. Lakini Mtume alishaomba radhi. Wewe nani usiombe radhi ikiwa mtu anakwambia umemkosea? Amana ya mapenzi. Amana tano nimekuleteeni ndugu zangu katika imani, japokuwa kila siku ichambua kwa kina kila moja, ingekuwa moja tu ndio mada nzima, nimehofia hilo. Lakini kwa uzito wa Ramadhani, kwa uzito wa Ramadhani, waumini wa leo, dhiki yetu kubwa ni vitu viwili. Waumini wa leo, dhiki kubwa, fuatilia, ni mambo mawili tu.
Na laiti tutajipanga zitakaa sawa hizi mbili. Kwa vijana wanasema tutatoboa mbili tu: uaminifu, amana na ikhlas. Hizi ndio dhiki, ikhlas katika majambo. Hii ndiyo shida yetu. Mwingine atasema ikhlasi, mimi nimekuja na hili. Watu wanatoa sadaka, ikhlasi hakuna. Na mzee kule katika Qatri Nada sharhi kule alisemaje? Idhil judu lam yurzaq khalasan min al-adha fala alhamdu muksaban wala almalu baqiya. Ukifanya ukarimu kampa mtu chochote, lakini ukufanya kwa ikhlasi, thawabu upati na watu vyako wanakula. Sasa ikhlasi, lakini na uaminifu. Uaminifu unawapa raha mpaka wanao siku ya kuondoka, sio kwenye uhai wako. Vipi unajisikiaje watoto wako wanasikia mitaani unasema kwamba we ni tapeli? Unajisikiaje we mzazi unapowadhalilisha familia yako? Amana, shehe fulani yule mwizi, unajisikiaje? Unakula vitu vya watu, unajisikiaje? Lakini unawapa dhiki watoto wako. Ni vyema kama ni mwaminifu, unajua na wanao wanajua, ulikopa kwa fulani, una deni, labda lile ulilolisahau kufanya makusudi, kwa fulani una deni, watoto wako wameona katika daftari au uliwaambia, lakini watoto wako inafika wakati mpaka wanashtuka, umeacha nyumba moja unadaiwa milioni 190, nyumba yenyewe ipo Kingugi, wamejitahidi kuuza milioni 9, na umefanya ujanja unaojua nyumba moja umekopa benki 9. Hapana Waislamu, Waislamu sio hivyo, Waislamu sio hivyo. Na kuombeni, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Uaminifu, amana, ishi kwa uhuru, unatembea unakokutaka, kifua kipana, hujadhulumu vya watu, hudhulumu vya watu, na ukipewa fikisha. Ya kutunza tunza, usiyamwage. Sote hapa tuna makosa, kuanzia huku imamu wetu aliotuswalisha na wazee wetu hao wote wana makosa, mpaka mimi na rafiki yangu kaka yangu Sheikh Ahmad Mcheni tuna makosa. Lakini mwenye makosa bora ni yule mwenye kujisuta na akaamua kujirekebisha. Kullu ibni adama khataun, faali ya nini hiyo? Ya nisba, hiyo ya nisba. Kila mwanadamu ananasibika na sifa ya kukosea, sifa hii anayo, lakini wa khairul khataina tawwabun, timamu na wabora katika wenye kukosea ni wale wenye kujirudi. Ni kuombeni tujirudi, kila mmoja analijua kosa lake, hili na lile na lile na lile, tujirekebishe. Lakini hasa kwenye mada hii ya uaminifu. Niliswali msikiti mmoja miaka fulani Kariakoo kule, siutaji jina. Wallahi hivi hivi nilimwona mwadhini, sio hapa, lakini kisa wake, na bahati nzuri hao wanachukua kwa jicho langu, sikusimuliwa. Kuna mtu amechangishwa pesa, yule jamaa kaiminya 10,000 kwenye dole gumba. Mimi nimekaa namwangalia, kichuma, wallahi namna alivyoibana ile, mbona hodari hivi kama yele shekhi, namna alivyoiminya ile 10,000. Watu wamemaliza pale, nimeandika andika na wale wamenyanyuka na vikapu. Yule jamaa kaangalia huku kama anapiga uruzi, kajisevia. Ndio ishaondoka 10,000 ile ya mchango kwenye kikapu msikitini. Hapana shekhi, kitu gani hiki shekhi, unadhalilika, unadhalilika kwa 10,000, unadhalilika. Hapana, inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengeneze, aturekebishe nyoyo zetu, imani zetu ziwe madhubuti, tusimamie amana yoyote katika hizi na nyingine tutakazokuwa nazo, lakini pia nyoyo zetu zisafike, tuwe ni watu wenye kuaminika, tutunze vya watu na tuvifikishe kwa wenyewe. Pale tulipoteleza, Mwenyezi Mungu sote kwa umoja wetu atusamehe. Mwenyezi Mungu atusamehe, Mwenyezi Mungu atusamehe sisi na wazee wetu hawa walio hai na wale wazee wetu pia waliotangulia, sote kwa pamoja Mwenyezi Mungu atusamehe, na mwisho wa siku asituchukue ila tumetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akatukutanishe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.